Kenya dhidi ya Madagascar ambao mchezo utapigwa, lakini saa 2 kamili za usiku ndo historia inakwenda kuandikwa kwa maana ya kutinga katika hatua ya nusu fainali baina ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Na kimsingi timu ya taifa ya Morocco hawakuanza vizuri kwenye hii michuano, hususan CHAN ya msimu huu 2024, lakini kuna namna mara baada ya kwenda kukaa katika uwanja wa mazoezi na wakaona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakarejea mchezoni na waliqualify na alama kama 9 hivi ambazo ziliwafanya waweze kusonga mbele kutoka katika kundi lao ambalo lilikuwa na miongoni mwa timu ambazo ni mataifa yale magumu, tunaweza tukasema hivyo. Lakini tunapaswa kuamini ya kwamba katika muda sahihi ambao tunaweza tukachukua michuano hii ya CHAN, kwangu mimi nafikiri muda huu tuna nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuchukua kombe la michuano ya CHAN kwa sababu mbalimbali zifuatazo. Miongoni mwa sababu ambazo naziona pengine wakati huu ni wakati mzuri sana kwa Watanzania ku shine katika michuano hii ya CHAN ni kwa sababu ya hata hayo mataifa mengine ambayo yamekuwa yakiwa bora sana, safari hii hawako bora kwa kiasi hicho, kwa maana ya nenda katazame Morocco wao wenyewe ligi yao ya ndani ni ligi bora kuliko ligi ya NBC, lakini isivyo bahati hata wao wachezaji wao wa ndani kwa hivi sasa kuna namna ambavyo hawana huo ubora, bado wanatengeneza sasa hivi tena vijana wengine ambao wanaweza wakaja wakawa bora. Tunafahamu wale wachezaji ambao wako bora zaidi wanacheza nje mipaka ya taifa lao, kwa maana unaozungumza kina Hakimi Ziyech, kina Ashraf Hakimi, hao ni miongoni mwa wale wachezaji ambao walishatengenezwa na taifa la Morocco, lakini baadaye wakatoka wakaenda kucheza soka la kulipwa nje mipaka ya taifa lao. Lakini hata ukienda Misri ni vivyo hivyo, ukienda Senegal ni hivyo hivyo, lakini bado wana yale material. Mfano kikosi timu ya taifa ya Morocco hichi ambacho kitacheza hii leo, wachezaji wao wengi wanaundwa na FAR Rabat, wanaundwa na RS Berkane, wanaundwa na Raja Casablanca, lakini wanaundwa na Wydad Athletic. Mfano striker wao ambaye ndo anaongoza kwa magoli ni material ya ubingwa wa CAF Confederation msimu uliopita akiwa na RS Berkane. Kwa wana kikosi ambacho huko katika vilabu vyao hawapati nafasi muda mwingi wa kucheza. Pengine hii si kutokana na wao kukosa ubora, ila ni kutokana na upana wa kikosi huko ambako wanacheza hawa wachezaji. Sasa hii ni faida ambayo sisi tunaenda kuitumia kwa sababu wao wa Morocco wachezaji wengi ambao wamekuja katika kile ukikitazama kikosi cha timu ya taifa ya Morocco katika first 11 yao, wachezaji walio wengi hawapati nafasi ya kucheza katika vilabu vyao. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa hivi ndo wanataka kujionyesha zaidi kile ambacho wako nacho. Kwa kuna vingi vinakuwa ni katika majaribio kwa upande wao. Faida ambayo sisi tunakwenda kuipata ni kwamba hebu tuwatazame hata kama ni hawa wachezaji ambao tunaweza tukasema wanacheza nje mipaka ya Tanzania ambao wanacheza soka la kulipwa kama vile ambao tumewataja wachezaji wa Morocco. Sisi wachezaji ambao tunawamiss katika mechi ya leo ambao tunaweza tukasema ndo Stars yenyewe ambayo imekamilika, tunamtaja Mbwana Samatta, lakini tunamtaja Simon Msuva, tunamtaja Novatus Dismas Miroshi. Hawa ni wachezaji ambao Taifa Stars panga pangua hupaswi kuwakosa hawa wachezaji ambao wenyewe hawajahalalikiwa kucheza hii michuano kwa sababu wanacheza nje mipaka ya. Nenda sasa katazame upande wa timu ya taifa Morocco, unaweza ukakuta ni 95% ya kikosi chao sio hiki ambacho kitacheza hii leo, lakini sisi kwa 90% ya kikosi chetu cha jumla ndicho hichi ambacho tunacheza. Lakini hata Morocco wale ambao walikuwa wana hicho kikosi chao jumla misimu kadhaa, misimu mitatu, minne, mitano hapo nyuma tulishawahi kuwafunga wakiwa na hicho kikosi chao chote kikiwa hivyo kamili. Kwa hiyo ninachokitazama kuelekea katika huu mchezo, naiona kabisa nafasi ipo ya kufanya vizuri, lakini itategemea na approach ya Hemedi Morocco, kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars, kulingana na vile ambavyo wanacheza Morocco. Morocco ni miongoni mwa timu ambayo inacheza tunasema basic Soka la tunaweza kusema ni wanacheza utamaduni wa soka la ukanda wa UNAF. Wakisha kunyang'anya mpira hawahitaji pasi 10 ili waweze kufika katika goli lako. Maana yake ukishanyang'anya mpira wanapiga tunasema wanapiga mipira mirefu na kufika katika eneo lako kwa haraka zaidi. Na bila shaka hilo naona nafikiri benchi la ufundi la Taifa Stars limekwisha kulifanyia kazi kuona namna gani ambavyo wana kikosi ni kile kile, lakini namna gani ambavyo wanakwenda kuwabadilishia majukumu uwanjani, nani akae wapi, nani akae wapi. Kwa ukiniuliza kwa siku hii ya leo Stars nawapa asilimia nzuri zaidi za kuondoka na ushindi, lakini hazitofautiani sana, ni somebody 45 hivi kwa 55 naweza nikaweka hivyo. Stars ana nafasi nzuri kwa home advantage ya kuwa na mashabiki wengi uwanjani, lakini pia kuwa na kikosi kizuri, tunaweza kusema hivyo, kuwa na kikosi ambacho kina uzoefu na hii michuano. Unazungumza Dickson Job, Ibrahim Bacca, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza sana hizi mechi zenye joto la hivi, lakini ni wachezaji ambao walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji ambao panga pangua hawakosekani kwenye klabu zao hizi zinazoshiriki michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Tofauti na ilivyo kwa Morocco, wachezaji walio wengi hawapati nafasi ya kucheza katika timu zao za katika klabu zao za ndani. Ni wachezaji wachache ambao wamekuwa wakipata hizo nafasi. Kwa hiyo hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea mimi niwape the Stars, lakini kuna kazi kubwa sana ziada ambayo inapaswa kufanyika. Miongoni mwa silaha kubwa za timu ambazo zinatoka ukanda wa UNAF ni kutokuanza vizuri, lakini katikati ya michuano wanakwenda kubadilika. Hiyo ni tahadhari ambayo nafikiri Hemed Morocco anapaswa kuichukua kwa umakini mkubwa zaidi. Kwa cha kufanya, tumezungumza sana mambo mengi nje ya uwanja, kufanya mashabiki wao wengi uwanja Benjamin Mkapa, na hii leo kazi yetu ni moja, tukwenda kushuhudia kile ambacho kitafanywa na wapambanaji wetu. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, siku ya jana tumeona Simba wameshusha pengine ni kiungo ambaye anakwenda kukata kiu ya mashabiki wa Simba kwa msimu 2025-26, Neo Maema. Huyu ni captain wa Bafana Bafana kwa upande wa michuano ya CHAN. Yeye ndiye ambaye alikuwa captain, na kwa upande wa kikosi cha Mamelodi ambapo ametokea hakuwa na nafasi ya kucheza moja kwa moja. Hii ni kwa sababu ya majeraha ambayo alikuwa anapata hapa na pale, lakini pia hata katika eneo lake ambalo alikuwa anacheza kulikuwa na mtu ambaye ana kasi zaidi kuliko yeye, na nafikiri hivi sasa Neo Maema amekuja katika timu ambayo ni saizi yake, katika timu ambayo inaweza ikamfanya akashaini zaidi. Mamelodi jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, tunaweza tukasema wako na kasi ya ajabu sana, lakini ni kasi ambayo haikuhitaji ubutue mpira. Sasa ukimtazama Neo Maema namna ambavyo anacheza, ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa anashindwa kuendana zaidi na ile kasi ambayo wanaicheza klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa ukitazama Simba hawana ile kasi ya ambayo inafanana kama vile ilivyo kwa Mamelodi Sundowns, lakini ukitazama style of play ya Simba na style of play ya Neo Maema tunaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo timu nyingi za ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja zinapaswa kujipanga zaidi namna ya kwenda kuikabili Simba. Tukumbuke Simba nyuma ya mshambuliaji wana Jean Charles Ahoua, wana Neo Maema, wana Elie Mpanzu, wana Mohamed Bajaber ama Bajaba na kina Morris Abraham na nyota wengine wengi ambao wako katika hilo eneo. Kwa hiyo unaweza ukawatazama Simba katika mazingira hayo. Kimsingi tunaweza kusema wamelamba dume, labda yatokee masuala nje uwanja, na hayo hatupaswi kuyazungumza sasa, tunazungumza reality ya kile ambacho mchezaji yuko nacho. Lakini kwa upande wa Young Africans na wao tumeona Frank Assinki miongoni mwa center back wazuri kweli kweli ambao Young Africans wameweza kuwanasa. Na hapa si tu ni mchezaji ambaye anakwenda kama yani anakwenda kama tunaweza kusema kama anakwenda labda kusubiria namba. Hapa Ibrahim Bacca anapaswa kujipanga vilivyo kabisa. Frank Assinki ana uwezo kucheza kama center back, lakini ana uwezo kucheza kama full back namba 2. Amefanya hivyo akiwa na Singida, lakini huyu amebeba mpaka ubingwa wa michuano ya CHAN. Yes, akiwa na timu ya taifa ya Ghana. Kwa ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana akiwa ASEC Mimosas na michuano hii ya Afrika kadhalika.
Sawa, mengi zaidi Momo.
Bana, mengi zaidi ni majira ya saa 1:15 mpaka saa 3 kamili ndani ya Sports Junction. Tutakuwa mubashara kabisa tukiichambua mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco hapa hapa kupitia 92.9.